Guys, venye nimewaambia, tutakuwa na mazungumzo na mmoja wa vijana ambao wamejitokeza kwamba wanataka kuwania wenyekiti eneo bunge la Funyula, ambapo ni youth delegate eneo bunge la Funyula. So today tuko na yeye hapa ndani ya studio na tunaenda kuzungumza na yeye atupee baadhi ya changamoto ile maneno changamoto ambazo vijana wanapitia na tuambie kwa nini anataka kuwania kiti hiki. So nawakaribisha nyinyi wote ndani ya studio yetu Herbs TV Family, Herbs TV Show. Hii ndio first podcast na tumeanza na youth leader. Karibu sana youth leader. Kama hatujachelewa sana, utaweza kutuambia wewe ni nani, unatoka wapi, na ile naitwa background ama karibu sana kwenye studio, youth leader.
Yes. Thank you very much, Herbs TV. My very friend, good friend Mr. Herbert. Pamoja na wasikilizaji wetu na watazamaji, asanteni sana. Ni furaha kubwa sana kuweza kufika kwa hii studio siku ya leo. Kwa majina naitwa David Ojiambo Katindi. David Ojiambo Katindi ni mkazi wa Samia, nyumbani ni pale Ganjala na Mboboto na Mbuku Ward. Lakini kwa sasa mimi ni mkazi wa mjini Busia kwa ajili ya kutafuta. Yeah.
Asante sana. Tukianza tu ningependa tu kujua ni kipi kimekuvutia sana tu wewe kuwania wenye youth delegate.
Shukran. Tumekuwa katika hii space ya vijana kwa muda wa miaka kama tuseme 10 years. Sababu nikikumbuka vizuri nimeanza kuwa active kwa hii mambo ya vijana na leadership 2016. Wakati huo tulikuwa na wanafunzi pale chuo kikuu Moi University. Na during that time tulikuwa na hapa Samia, kulikuwa na chama ilikuwa inaitwa SUCSA. Nafikiri unaifahamu vizuri.
Yeah.
Samia University and College Students Association. Tukatoka pale baada ya kutoka chuo kikuu tukawa katika shughuli za vijana around 2020, 2021, 2022. So tumeinteract na vijana na tumekutana na vijana, tumehandle mambo ya vijana, mambo mengi, kuanzia kwa mambo ya uongozi, mambo ya employment, mambo ya empowerment, kazi kwa vijana. Na kupitia hizo changamoto ambazo tumeona na hiyo safari ambayo tumekuwa na vijana, tumeona kwamba ni vizuri tukuwe na leadership ambayo inaweza kusaidia vijana, kwa sababu bila leadership mambo hayatafanyika. Tutakuwa tunachezewa, tutakuwa ni watu wa kutumiwa kama tissue paper, then mtu anakudump hapo. So what we want to provide ni leadership tu. Provide leadership ile wazungu wanasema authentic leadership. Yani sio leadership ambayo ni fake, leadership ambayo ni bonoko, but leadership ambayo iko effective.
Je, nikuulize tu Mr. Ojiambo, nikuulize tu swali moja. Je, hii safari ya leader ya kuwa youth leader ilianza lini?
Yes, nashukuru. Nadhani mimi nimeanza hii mambo ya leadership vile nilisema 2016. Wakati huo nilikuwa chuo kikuu pale Moi na tulikuwa na uongozi wa vijana wa wanafunzi chuo kikuu, leadership, student leadership. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wangu wa uongozi. Tulipambana pale shule. Remember very well, tulikuwa na wanafunzi hapa Samia na Busia County. Kulikuwa na organization pale ilikuwa inaitwa Busia County, Busia Moi University Students Association, BUSAMU. Na ile ilikuwa ina involve wanafunzi wengi kutoka hapa Samia, kutoka Teso North. Mimi nilikuwa secretary general wa hiyo association. So wakati huu nilikuwa involved, na vile pia nimekuambia hapo awali kwamba tulikuwa na SUCSA. Hizo ndizo zilikuwa misingi yangu ya leadership, sababu pale niliweza kuinteract na vijana students, na baada ya kutoka chuo kikuu tukaanza kukimobilize vijana, kukuwa involved kwa mambo ya governance, mambo ya public participation za county governments. Tumekuwa katika mstari wa mbele kusukuma vijana so that wao pia wanatokea na wanahusika na ile tunaita civic space, hiyo civic governance.
I think wasikilizaji wa Herbs TV, wana Herbs TV, tunapatana vizuri pale TikTok. Kama uko na swali hapo ndani ya TikTok unaweza uliza youth leader.
Na venye anawaambia kwamba anawania wenyekiti wa kuwa youth hapa eneo bunge la Funyula. So kama utakuwa na swali ama uko na swali lolote lile unahisi unataka akujibu, kuwa free kuuliza, na tutakuwa tunaiuliza uliza hapa na mtajibiwa. So kitu ningependa kuuliza bwana youth leader, ukipewa nafasi hii ya kuwa youth, utawakilisha aje vipi sauti za vijana?
Niko na mambo matatu ambayo nina focus kwangu kwa maisha yangu ambayo huwa na focus.
Yes.
Jambo la kwanza ambalo huwa na focus sana linaitwa opportunity. Jambo la pili ambalo nina focus kabisa linaitwa mentorship. Na jambo lingine linaitwa empowerment. Nikipewa nafasi hii na ni vitu zenye nafanya, nipatie vijana opportunities, vijana wengi zaidi. Hata ninavyozungumza sasa hivi kwa hizi project za serikali hizi, kuna msichana nilisukuma yeye, nilipatana na yeye kama amefanya hii civil engineering diploma, lakini alikuwa na balance shule, hana ile certificate. Sasa nikajaribu kuona nitasaidia msichana namna gani, nikamsukuma nikamsukuma, vile anavyozungumza sasa hii anafanya one of the projects ya serikali kama anafanya pale kazi, na naamini akimaliza ile kazi ataweza kuclear ile fee balance. Hiyo ni opportunities. When it comes to empowerment, lazima nitasukuma vijana na vijana ambao wanajituma kama Mr. Herbs. Nimefurahi ile kazi unafanya hapa. Lazima tufanye empowerment hapa Samia, tujakuwa na empowerment ya vijana ile mzuri. But tukipata ile platform, mimi nita work na watu ambao wanajituma, ambao wako organize, tufanye serious empowerment. Kama tunaweza sema leo tunafanya, unajua sana sana mimi huwa nakasirika kwa sababu gani? Tukizungumza vijana tunaassume kwamba kila kijana ni bodaboda. Sasa watu wanasema tu bodaboda. Hapana, si kila mtu ako pale. Kuna vijana ambao wanafanya content creation kama ndugu yangu hapa. So we can categorize, tuseme mara hii tunataka kuempower vijana ambao wanafanya content. Next tunataka kuempower artists. Another time tunataka kufanya kuempower entrepreneurs. Then mentorship. Hapa Samia problem ambayo tuko nayo kubwa ni mentorship. Tuko na watu ambao Mungu amewabariki, wanafanya kazi kubwa kubwa, wako katika industries, wako katika university, wako katika sports kama kina Mariga, but hakuna link ya mentorship. So mimi nikiingia pale nitasukuma hilo jambo la mentorship kupitia elected leaders, kupitia hawa viongozi wote, so that tufanye ile structured. Kama wewe Mungu amekusaidia na umefaulu katika music, so ukuje na wewe pia ushikilie mkono ule mwingine so that pia kuwe mentored. Kama Mungu amekubariki umefaulu katika career yako, si ukuje pia umentor huyu kijana mwingine na yeye pia mwenye ako kwa hiyo career na hana direction, so that huyo kijana na yeye pia apate direction.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo kama sitakuwa nimekosea.
Yes.
Je, we unaelewa aje wajibu wa youth delegate?
Kazi kubwa youth delegate ni mambo tu mawili. Jambo la kwanza ni representation. Wewe ni mwakilishi wa vijana, so it means that shida ambazo vijana wana face, changamoto zenye vijana wanakumbana nazo, wewe ni sauti yao, you are like an amplifier. Ukienda mahali unazungumza sauti ya vijana, ukienda katika forums unazungumza, unawakilisha issues za vijana. Second point ni jambo ambalo linaitwa linkage. Linkage, wewe ni kama daraja. Wewe ni daraja kati ya vijana hao ambao unawakilisha na ule pande mwingine. Ule pande mwingine unaweza kuwa serikali, unaweza kuwa private sector, unaweza kuwa ni waajiri, wale watu wote ambao wanaweza kuprovide opportunities kwa vijana. So linkage na representation.
So nikiuliza hapo penye umetufafanulia, we uhusiano upi uko nao na hawa wanasiasa ambao walioko?
Yes.
Na natumai kwamba kuna baadhi ya wanasiasa wataenda na watakuja wanasiasa wapya.
Yes.
Ni vipi uta make sure hawa watu ume make sure umekuwa connected na wao?
Nashukuru sana. You know, mimi niko na personal relationship zangu na watu. Na hiyo ni nahimiza kijana yote, you must have relationship na watu ndio ufike mbali. Lakini sasa mimi haja yangu sahii sio mambo ya relationship. Mimi najua mwanasiasa fulani ama najua huyu. Kile kitu tunatafuta ni structures za vijana. Vile nazungumza na wewe sasa hivi, hakuna structure yoyote ya kijana. Ndio unapata kuna problems mingi kwa sababu kijana ako na issues but hajui how to engage. So sisi tuna advocate for kitu inaitwa structured leadership.
Yes.
Kuanzia kwa ward level. Kijana ajue kwa ward, kwa mfano kama ni hapa Agenga, ajue mimi hapa kwa Agenga nimechagua kijana fulani ambaye ananirepresent. Kama kuna issue ya Agenga, huyo kijana anawakilisha, inafika kwa constituency representative. Constituency representative anasukuma kwa wale ambao wanahusika. Kama ni maneno ya constituencies, Inafikia mbunge. Kama ni maneno ya county government, inafika kwa governor.
Yeah.
Kama ni maneno ya MCA, inafika kwa MCA. Kama ni ya president, inafika pale national government.
Yeah. Hebu tuambie ni mradi upi ambao uliwahi ufanya wewe mwenyewe kwa upande wa youth, ile tu mradi yenye wewe ushawahi fanya?
Yes. Thank you very much. Mimi nimefanya so many projects na vijana, but ile project ambayo naweza jivunia zaidi ni hii project nimekuambia, mambo ya governance. Hiyo nimefanya mara mingi sana na vijana. Hata vile nazungumza na wewe sasa hivi, from next week kuna some donors ambao natarajia wakuje, nitakuwa tunafanya engagement, ile inaitwanga opinion polling. Kuna mtu amenipigia simu nasema nataka kuja kufanya opinion polling. So through that nitaenda kuengage some of the youths so that wafanye hiyo kazi ya opinion polling. Kando na hiyo, vile nimekuambia about public engagements, mimi nime involve vijana wengi sana kwa hizi vitu za public participation. So many. Kuna wengine nimepeleka mpaka Kakamega, kuna wengine nimepeleka mpaka Kisumu, so that kuwapatia platform hawa leaders ambao wana emerge so that wapate opportunity ya kukuwa involved. So mostly project zangu zimekuwa kwa hiyo governance, mambo ya leadership na governance.
Ukipewa nafasi hii utawakilisha vipi sauti za vijana eneo bunge la Funyula?
Shukran sana ndugu yangu. Tukipata nafasi hii, kwanza kabisa nitafanya, na sifanyi tu kwa sababu ya kuchaguliwa, but nitaanza sasa hivi fanya ile kitu inaitwa engagement na vijana. Hata vile nazungumza na wewe leo jioni niko na mkutano na vijana wote wa Samia online, na kesho next week napanga physical meeting na vijana wote. So jambo la kwanza nitahakikisha nimefanya engagement na consultation na vijana. Jambo la pili, nitatafuta ile stakeholders kwa vijana, sababu vijana vile nilikwambia kuna different categories. Kuna wale vijana ambao ni students wa college, university, kuna vijana ambao ni bodaboda, kuna vijana kama nyinyi ambao ni content creator. Nita meet our stakeholders wote. Jambo la tatu, nita meet leaders wote, elected leaders, aspiring leaders, wale leaders wa business community, wale wanafanya sijui organizations hao, so that nijadiliane na hawa viongozi tujue priorities ni zipi ambazo wao wanaweza kuhandle na sisi ambazo tunaweza kuhandle. Jambo la nne ambalo nitafanya ni kuhakikisha kwamba for every activity ambayo inafanyika vijana wanakuwa involved. Sitaki vijana wakae kwa darkness, nataka vijana wakuwe involved. Kama ni project ya serikali, nihakikisha kwamba vijana wetu wako na information na wana participate fully, so that sitaki vijana wabaki nyuma, because tumeona most of the times vitu zinakuja mzuri zenye vijana wanaweza benefit, but unapata kuna watu wengine wanajitanga youth leaders, mtu ako 40 years youth leader ndiye anakuwa involved. Hiyo ndio kitu ambayo sitakubali.
Na nimeona wakisema kwamba kuna Busia County Youth Leader.
Yes.
Ningependa utueleze sasa sisi kama vijana, unajua hata mimi bado ni kijana mdogo.
Naam.
Sasa mimi nasikia Busia County Youth Leader, but sijawahi jua Busia County Youth Leader anachaguliwa vipi, because mimi nimesikia tu sijui mara ni jina yake ni Chukuze Youth Leader. Sijui kama unaelewa hilo jambo, unaweza tufafanulia kidogo sasa sisi kama youth.
Unajua mimi sipendi kudiscuss watu sana. Napenda kudiscuss issues. But acha tuambiane ukweli. Ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye amechaguliwa kama youth leader hapa Busia. But these are political, sijui nitaziitaje, sarakasi za siasa.
Yes.
Sarakasi za siasa kwamba mtu anajiappoint leo, nasema mimi ndio youth president, mimi ndio youth leader. Ndiposa serikali imekuja na hii structure so that to avoid kukuwa na imposters wengi na wale fake leaders wengi wenye na unajua hawa vijana ni wazuri lakini wako na nia zao, na hizi nia ni personal interest. So serikali imekuja na hii system ambayo nimeona watu wanauliza from the ward level, tuchague viongozi at the ward level 6, 3 ladies, 3 men. So kutoka pale tuingie constituency, kila constituency chague one man, one woman. Then from there hawa viongozi waende at the national level.
Wachague kitu inaitwa National Youth Council. Na pia hapa county level, unajua pia lazima pia tukuwe na structure ambayo ina work na county. Na hiyo structure itatoka tu kwa constituencies. Because Busia County iko na constituencies saba. So hawa wengine ambao wanajiita leaders, mimi sijakataza mtu kuwa kiongozi, because mimi pia I believe uongozi sio position. Uongozi ni ile kitu unafanyia watu, but we must have structured leadership ile ambayo ina represent kijana wa Genga, kijana hapa Sio-Port.
So hii youth president pia anachaguliwa ama anajitwika tu mzigo?
Hiyo ni self proclaimed. Ni kama acha nirudi kidogo kanisani. Unajua kuna manabii, kuna mapastors, kuna yule nabii anajiita mwenyewe, pastor anajiita mwenyewe, anasema mimi nimesikia roho ameniambia mimi ni bishop. But kuna wale kanisa ambazo tunajua sisi, huyu kama ni Anglican, unajua huyu ndio pastor wako, huyu ndio bishop.
Unaona ni changamoto zipi zinawakumba vijana kwa sasa?
Vijana wana changamoto nyingi sana. Ukosefu wa kazi.
Ukosefu wa kazi kwanza, hiyo imekuwa ni
Hiyo ni donda ndugu. Waswahili wanasema hivyo. Ukosefu wa kazi.
Mpaka sisi wenyewe hapa penye niko mimi mwenyewe najiandika.
Joblessness. Unajua tunaongeanga jobless, wanafikiria jobless ni wale wa town wale. Hapana. Kila mahali kuna jobless. So ukosefu wa kazi ni changamoto kubwa ambayo inakumbana na vijana. Jambo la pili ambalo linakubaliana vijana wanakubaliana nalo ni mambo ya dawa za kulevya. Vijana wetu wamejiingiza kwa dawa za kulevya kupindukia na imewaletea problems. Wengi wameingia kwa chang'aa kabisa, mpaka mtu unajua hata hawezi kufanya kazi. Watu wameingia kwa bangi excess. Watu wameingia kwa hii ingine inaitwa aje? Sijui kuber ama nini?
Kuber.
Kuber, kuna java. Mtu akiamka asubuhi ni java, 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 hawezi kafanya kazi. Jambo la tatu, vijana hawana mentorship. Vijana tuko na skills, kuna nini, but mtu akutushika mkono, mtu akumentor.
Yeah, kuna.
Wale viongozi wetu ambao wamesucceed wako mbele yetu wanaona like threat. Mtu akiona wewe ni kiongozi, you want to be a leader, ah, huyu kijana hapana. Huyu tukimpea platform huyu atatusumbua. Hiyo ni another problem ya mentorship. Another problem vijana ambao wako nayo ni influence. Influence imetoka kwa social media, influence kutoka tu kwa society. Hiyo pia inasukuma vijana. Another problem ambayo vijana tuko nayo ni kwamba hatuko organized. Hatujajipanga such that mtu inakuwa rahisi kukuwa divided. Mwanasiasa anakuja leo anasema mimi niko na hawa, huyu mwingine ako na hawa. Another problem ambayo vijana wanakumbana nayo ni crime.
Crime.
Kwa sababu vijana hawana kazi, sasa imebidi sasa waingie kwa gangs, waingie kwa vitu zingine zote so that wa survive. Na hiyo crime imeleta problem kabisa.
Okay. Tunaendelea vizuri watazamaji wa Herbs TV. I think hii kitu itawafikia na mnaelewa chenye youth leader anawaambia Funyula. Swali langu ni hizi changamoto ambazo umetuambia wewe mwenyewe una mpango upi wa kuzishughulikia?
Jambo kubwa ambalo niko nalo na nimejaribu kusukuma, kuna kitu inaitwa County Youth and Women Service. Ukienda Kakamega pale wameimplement, Murang'a imekuwa implemented among other counties, Meru imeimplementiwa County Youth and Women Service. Hii ni kama kikosi tu so that vijana wanakuwa pale, wanakuwa volunteered but wanalipwa stipend kidogo. Kazi ya hawa vijana ni clean towns, kuhakikisha town zetu ni safi, kuhakikisha kwamba kuna order katika town, so that ile kazi kidogo kidogo, and then hawa vijana pia wanakuwa trained such that mtu akimaliza hiyo youth service, unaona maybe unapeleka hapa polytechnic, kama hapa kuna na masali hapa, una learn skill kama ni carpentry, kama unataka maybe plumbing, any other skill, so that kazi zikitokea, ama hata unajua kazi kama plumbing na hizi, let me just talk about plumbing, hauhitaji kuandikwa kazi kwa sababu kazi zenyewe zinakutafuta. Sasa hii kuna hii mambo ya content creation, kuna vitu zenye maybe mtu anahitaji kuwa trained, but hizo opportunities haziko. But if you have this youth service, itatusaidia ku identify vijana. Unajua makosa tunafanya saa zingine, na laumu serikali, ni kwamba serikali inatoka huko na program inasema, ah, Nyota ndio hii, tuchukue vijana wapewe pesa wafanye biashara. But hawa vijana kwanza hatujawa identify, hawa vijana hatuja train kwa muda wa kutosha, hatuja identify huyu kijana kuna interest gani, huyu kijana anataka nini. So lazima tu identify, tuwapatie mentorship, tuwapatie platform. Through hiyo kujifunza, kijana atakuja kuona, ah, kumbe kuna kitu naweza fanya kando na hii ile nafanya. Then from there anaenda na train na
Kazi ya youth leader ni nini? Okay.
UNITA, ama UNITA ama ni UNITA? Hiyo jina pia.
You need, yeah, iko tu hivyo, twende hivyo, twende tuonge nayo.
UNITA, sisi wazungu. So UNITA, kazi ya youth leader ni ndio msemaji wa vijana. Kwa njia rahisi tu ni msemaji wa vijana.
kuhakikisha kwamba sauti ya vijana kwa ground inafika kwa serikali, inafika kwa wale ambao wanahusika. So ni kurepresent vijana na kuarticulate issues za vijana. After kuarticulate issues za vijana na pia ku engage vijana, kuhakikisha kwamba vijana ku engage na ku represented.
Na nimeona hapa Ruben pia anauliza swali lingine, wengine vijana wengi sana wanakosa opportunity za kazi juu ya kujuana. How will you sort it?
Hata mimi mwenyewe nimekuwa victim wa hiyo mambo, so naielewa. Kile kitu tutafanya, tutahakikisha kwamba whenever there's an opportunity, kitu ya kwanza, unajua kitu yenye vijana hawana ni information. Sijui kama unajua hilo jambo. Vijana, unajua tunafuatilia TikTok, Facebook, X, entertainment sana sana tunafuatilia. Lakini tukianza kuzungumza vitu kama hizi zenye Hubs ameleta hizi za maana, unapata watu wengine wanasema, "Ah, mimi sitaki kufuatilia hizo." But tunataka kushukuru watu kama kina Unita, watu kama huyu anaitwa Ruben.
Anaitwa Ruben.
So ndugu yangu Ruben, kitu tutafanya ni kwamba tutahamasisha vijana na opportunity ikiwa tutahakikisha tumeambia viongozi wa kwamba hizo opportunities zimekuja, tunataka vijana wote wa benefit.
Na Jimmy.
Hatutaki mapendeleo. Lazima tu voice hiyo sauti because unajua vijana wasipoongea, then unapata some people wana abuse. Chances zimetokea, lakini mtu ananyamazia tu, hata haambii watu. Unasikia tu watu wamepata kazi, unasikia mtu anakuja kwa community anasema mimi sijui naandikisha nini, sijui nini. Ukiuliza kwani wali advertise lini, vijana hawana information. So sisi we shall strongly advocate for youth inclusion.
Hawana kabisa. Kama Kelly Anita anauliza ni siku gani una meet na youths na uta meet na wao wapi?
Anita, leo niko na meeting ya vijana na nitapeana namba yangu Mr. Hubs. I think Hubs atashare tukimaliza. Alishare my number so that tupate hiyo link ujoin. Kwa hiyo meeting ndio tuta agree physical meeting venue na time na siku tutafanya hiyo meeting.
Hiyo meeting ni ya online ama ni
Ni online tu, hii Google Meet.
Funyula constituency ni kubwa sana.
No. Yes.
Na kuna baadhi ya area mingi sana ziko, kuna Odiado, kuna Nambovoto, kuna huko na Ninginingi, sijui kuna Funyula, kuna area ni mingi sana. Wewe utahakikisha aje sauti za vijana zimesikizwa kila mahali?
Na nashukuru sana kwa sababu ya hii structure tumesema, unajua structure. Hata ukiangalia hii serikali iko na structure mpaka kila village kuna luguru. So hii pia kuna delegates wa kila ward. Niko na delegates watatu ambao watachaguliwa Agenga. Niko na wa sita, si watatu, delegates sita sababu wasichana tatu na vijana tatu. Hao ni kila ward, hizo ward zote za Samia. So hao viongozi wa ward level ndio watatusaidia kujua issues za Agenga ni gani, issues za Navaboto ni gani. Ingawa mimi najua hapa Samia issues zetu ni moja tu. Kama ni insecurity yenye inasumbua Nyahovi pale ndio yenye inasumbua Agenga.
Again, yeah.
Kama ni unemployment vile tumesema ni hiyo hiyo tu, but kama kuna ile unique challenges na unique opportunities, kama hapa nimeona kuna soko hapa inaendelea, kuna project ingine nimeambiwa hapa inaendelea pale chini kwa mto. So sasa kama kuna issues hapo, huyo delegate wa hapa ward level ndio ataniambia.
Port. Naona na wanauliza swali pia hapa. Kura ya youth leader inapigwa aje?
Kulingana na gazette notice. Hiyo swali iko tricky kidogo, but kulingana na gazette notice ya waziri wa vijana anaitwa Honorable Mvurya, alikuwa ameweka gazette notice kwamba ward level election ifanyike tarehe 5, after ward level kufanye constituency level tarehe 16, alafu ile ya National Youth Council Nairobi ifanyike tarehe 27, but we are still waiting for official communication.
I think haujatujibu. Hii kura ya youth leader inapigwa kwa votes, ile msururu wa kupanga laini, mnaenda mnapigia mtu mmoja mmoja, ama ni kura ya delegates? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo hapa Sio-Port, wakati wa ule usimamizi wa soko watu hawakuelezewa vizuri kura hizi zinapigwa aje.
Vizuri.
So watu wali, unajua ni ile usimamizi ambayo iko Sio-Port ya soko bado ni ule usimamizi wa kitambo, kwa sababu hawajafanya uchaguzi mwingine.
Kitambo. Uchaguzi.
Ile sababu inafanya hawajafanya hii uchaguzi ni mfumo wa kupiga kura, because wale wanasema kwamba kura hii inafaa ipigwe na sekta.
Kwa soko kuna watu wa samaki, kwa soko kuna watu wa cereals, kwa soko bado kuna watu wa kinyozi, kwa soko kuna watu wa maduka, kuna watu wa kuuza soda, kuna so wanasema kwa hizo kila sekta kutakuwa na watu watatu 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 watatu, ambao watu wa cereals nyinyi wenyewe ndio mnachagua watu watatu kutoka kwa sekta ya cereals.
Naam. Yes. Yes. Naam.
Wavuvi wale wa samaki, wale wanauza samaki, mtafute watu watatu kutoka kwa hiyo kikundi ya watu wanauza samaki. Wale wa kuuza nyanya pia watafute watu watatu wa kuuza nyanya. Wa kinyozi pia watatu wa kufanya mambo ya kinyozi. So mnatafuta watu watatu watatu, ndio hao sasa wenye wanaenda kuwachagulia hao watatu wenye mmechagua kwa hizi sekta tofauti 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 tofauti, hao ndio wanaenda kuchagua yule atakuwa chairman, yule atakuwa youth, yule atakuwa women representative. So hiyo mfumo niliona ilikuja ikaleta shida na wakazi wa Sio-Port wakasema kama kura inapigwa hivyo heri muache.
Yes. Naam. Wakakataa.
Na kufikia sasa hivi venye tunaongea kura hiyo haijafanyika. Sasa ile kitu ilileta hiyo tashwishi ya hizi kura kutopigwa ni mfumo tu peke yao.
Mfumo. Naam.
So hii youth leader, ile mwelekeo ya sasa kusema tunapiga kura sasa, mimi nataka kuchagua wewe na kuna wengine umesimama nao, nitakuchagua aje?
Yes. Naam.
Ndio kitu nataka utufafanulie.
Wacha nikujibu. Na ikumbuke kwamba mimi sio steering committee elections. Mimi pia tu ni one of the aspirants. So huenda information yangu isikuwe kamilifu, but tunajaribu vile tunaweza. Kulingana na guidelines, kuna ile inaitwa National Youth Council guidelines, inaeleza tu jinsi ya kupiga kura.
Yeah.
Na basically kuna mifumo mitatu ya kupiga kura. Kuna mfumo ambao tunaita virtual online. Kuna mfumo mwingine unaitwa hybrid. Not hybrid but physical. Yani ile tunapiga, tunaenda line tunapiga ballot.
Yeah.
Then kuna hybrid whereby unachanganya physical na online. Nikirudi kwa hiyo kiswali ambayo unauliza, hii election iko katika vile viwango vitatu. Kinyume na ule maybe mfumo ile ya sokoni, hii election vijana watahusika kamilifu because at the ward level vijana watapiga kura wenyewe. Wataenda wapige, wachague wanataka representative watatu, wanaume watatu na wanawake watatu. That's a ward level. Watapigia hao kura. Tukifika constituency, hawa delegates wenyewe ambao wamechaguliwa, kwa mfano Funyula tuko na constituency nne, si ndio?
Yes.
So 4 times 6, hao 6, 4 wards, ward 4 times 6 representatives, hao ni 24.
Ward Funyula kuna ward. Yeah, ward nne.
Sasa hao 24 delegates watachaguana mmoja wao at the constituency level, mwanamke mmoja, mwanaume mmoja.
Mwanaume mmoja.
So hao ni two at this constituency. Remember Kenya iko na constituency kama 290.
Yeah.
290 times 2 representatives, hiyo ni 580. Sidhani kama nimechanganya mtu, si tuko sawa?
Tuko sawa, iko sawa.
Sasa hao 580 wanaenda Nairobi kutengeneza kitu inaitwa National Youth Congress. Hiyo Congress sasa itachagua National Youth Council ya Kenya sasa mzima, ambayo itakuwa na 8 people.
Okay.
Naam.
Unajua hata pia mimi sikuwa najua hiyo na ndio naijua saa hii.
Ni tunasaidiana.
So
Na kuna jambo tu nilikuwa nataka kusema ambalo nimejifunza kwa hiyo mfano yako ya sokoni, kwamba kuna kitu inaitwa civic education. Na nafikiri hiyo ndio kitu imefanya hiyo election kidogo imechelewa. Kwa sababu at first National Youth Council ilianza kufanya civic education online. Kwamba tuna Zoom, kuna nini. Na unafaa ujue kwamba si kila kijana ako kwa Zoom. Sio kijana ako kwa Google Meet na nini.
Yeah, hiyo nayo ni ukweli.
So kukakuwa na problem kubwa, vijana wakaanza kuleta maswali, ikakuwa ngumu, ikakuwa moto. Sababu ilikuwa moto, wakasema kwanza tungoje kidogo. Sababu vijana walisema kwamba tunataka physical voter education. Kama ni hapa Genga, vijana wakuje hapa kwa hall tukae, tuwafundishe, wajue ni nini ambacho wanafaa kufanya.
Okay. Sasa narudi kwako. Wewe kama wewe sasa,
Naam.
ni kipi kitafanya mimi nikupigie kura?
Sababu ambayo inafaa nipigie kura ni kwamba mimi na kitu inaitwa servant leadership. Mimi ni servant leader. Servant leader kweli kabisa.
Mbona nisichague wewe mwingine nichague wewe? Sasa ni jambo lipi hebu nipe ile jambo mzuri, ile neno mzuri ama I think ni ile niseme campaigning. Sasa kwa manifesto yako ni ipi inafanya sasa mimi nikupigie kura ama niseme wewe ndio unatosha kuwa youth leader wa eneo bunge la Funyula?
Kuna mambo matatu ambayo nimezungumzia: mentorship, opportunity and empowerment. Nikizungumza kuhusu mentorship sana sana, kupitia uongozi huu ambao tunatafuta, tutafanya ile serious mentorship hapa Samia. Utakuja kuona kwamba hapa Samia vijana ambao walikuwa wamelala usingizi, ule kijana ambaye alikuwa amekufa moyo Naona kwamba hawezi timiza ndoto yake. Kupitia our leadership utaona hao vijana wakianza kung'ara, utaona hao vijana hao wakipata opportunities. Wacha nikupatie mfano, wakati wa Ababu Namwamba amekuwa waziri, kuna programs zenye alikuja nazo, kwa mfano hizo Talanta Hela, na tuliona some of our young people ambao waliweza kupata hizo opportunities na wakapata nafasi kubwa, mpaka wengine wanacheza kule nje. So mimi nikipata hiyo nafasi through my own networks na my own partnership, nitahakikisha kwamba hao vijana wamepewa platform. Sitaki kuona vijana ati kijana alikuwa na talent, alikuwa anacheza mpira vizuri, alafu baadaye unasikia ati alienda Nairobi kufanya mjengo ama alienda Nairobi kufanya watchman. Na huyu ni kijana ambaye alikuwa na talent. Hapa Samia ni eneo ambalo linajulikana. Mimi kitu ambayo na lack mimi sahii ni platform na access hawa viongozi. Lakini sasa unajua kiongozi kama hauna platform hawezi kusikiza. Atasema huyu ni nani? But nikienda kama sauti ya vijana wa Samia itanifungulia milango, nitaenda kwa niseme vijana wa Samia wana demand hivi na hivi na hivi. Niende kwa mbunge nimwambie hii CDF umeweka allocation ngapi gani ya kusaidia kwamba kuna talent development ya vijana wetu hapa Samia? Ni allocation ngapi imewekwa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata exposure? Sababu kuna vitu zingine vijana lazima hata waende nje ya nchi. Tuende China tuone vile mambo inafanywa, tujifunze. Kama wewe kuna talent, maybe wewe ni engineer, lazima uende pale China uone vile kazi inafanywa. Unaona engineer ndio anakuja hapa affordable housing, umeona Chinese ndio wanafanya. What if tukipeleka vijana wetu pia waende China wa learn?
Sasa hizo opportunity ndio hazipatikani.
Hizo haziko kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anasukuma.
Sasa wewe kama kijana, ni changamoto gani uliwahi kutana nayo kubwa wewe sasa personally, na ilikuwa wapi?
Naam. Challenge ambayo nimepatana nayo kubwa zaidi ni mentorship. Sijapata mtu wa kunishika mkono kabisa, and that's why nang'ang'ana. Kwa sababu 90% ya problem ambazo tunakutana nazo, ndugu yangu Herbert, can only be solved by mentorship. Ukiwa kwa line fulani upate mtu, kwa mfano sasa wewe unaona una interest ya media, upate mtu wa media. Kwa mfano hapo Samia kuna kina Christine, kuna nani ya kushika mkono ndugu yangu na kupatia exposure, hakuna mahali hautafika. Mimi changamoto ambayo nimekosa kabisa ni mentorship. Let me give you an example. Huyu PS wetu wa vijana anaitwa Fikirini. Kijana mdogo sana, nafikiri na huyu wa national government principal secretary, Fikirini, a very young man, a young person.
Busia County. Huyo ni wa Busia County.
Lakini kwa sababu alishikwa mkono na baba, akashikwa mkono na president, unaona mahali amefikia. Sio kwamba vijana hatuna uwezo. Sisi tuna talanta hapa Samia, nimetembea na vijana, nimeona watu they have talents. Lakini vijana, viongozi wetu they are not ready to hold our hands, kutushika mkono. Hiyo ndio changamoto nimepata tunao ndugu yangu. Siwezi kudanganya ati sikuwa na resources ama nini. Mtu tu akunipeleka mahali. Kuna mtu alisema kwamba ukiona kobe kwa meza, jua mtu ameiweka hapo.
Neno moja linakueleza
Neno moja ambalo nilieleza
wewe sasa.
kama Katindi. Katindi ni mwalimu. Mimi si mwalimu by profession, lakini tu character yangu. Mimi ni mtu ambaye nafunza watu na wamentor, nawaambia tufanye hivi. So wengi wananiita mwalimu.
Kitabu au mtu ambaye anakuhamasisha.
Role model wangu amekuwa huyu Waziri Ababu Namwamba. Sababu nimemfuatilia sana sana kwa sababu ya kizungu chake. Unajua wale jamaa akizungumza Kiingereza bana pale bunge, kila mtu anashtuka anasema hey. Nakumbuka 2007 akijiapisha akasema mimi Ababu Namwamba na hapa kwa Raila Odinga. Na mimi wakati huo nilikuwa mtoto mdogo sana, sijui class 4. So ni jamaa ambaye namfuatilia sana. Alafu pia napenda vile yani is a leader, lakini yani ana mingle na vijana. Ukienda kwa bola hako, ukienda kwa mambo ya modeling, so ni mtu mwenye ako balanced.
Okay, vijana wa Geng'a ama wa Funyula constituency ungependa wakukumbuke kwa lipi?
Vijana hapa wangependa nikumbuke tu kwa jambo ambalo nilisema moja tu, County Youth and Women Service. Hiyo ita solve problems mingi, kwa sababu unajua youth service ni kitu inachukua vijana over 5000. So over 5000 na hapa vijana hapa, na mimi natoka hapa Funyula ama hapa Geng'a, si tutachukua vijana wetu pia kuwe hapo.
Na kwa ujumla Kenya mzima.
Yes, nashukuru sana. Hili swala la youth empowerment ni kitu ambacho kinatakana kifanyike, hata kingefanyika jana. Tusingoje crisis. Unaona sasa hivi vitu ya jobless inaendelea Busia pale, ndio watu wanaanza kusema oh, tunataka youth empowerment. Juzi niliona mheshimiwa mwingine ameita wale jobless, amewapatia gari Voxy, sijui pesa ngapi hapo, sijui 2.4 million, sijui ilikuwa pamoja na gari, na ikaleta problem sana. Nikaona vijana wengine na mbale pale wanasema hata sisi pia tunataka gari. Ukweli ni kwamba vijana hatujakuwa empowered for a long time, na youth empowerment sio siasa. Youth empowerment ni kitu ambacho kinafaa kuwa structured, na we lazima tufanye kitu kubwa. Hataki tu vitu ati mtu anakuja hapa anapeana sijui 1 million alafu mnaenda mnapeana kwa group sawa. The biggest youth empowerment that I believe Ni for example kama hapa DJ Hubs, nimeona hii vision ambayo uko nayo na dream uko nayo. Tunajiuliza huyu kijana tunaweza kumsaidia namna gani? Ana come up na budget, tunasema these are the things zenye nahitaji. Nahitaji kamera, unatengeneza hiyo, then tunasema today this is what we are going to do. Mtu anapewa hizo tools because empowerment sio pesa tu peke yake, pia tools. Kuna tools zenye mtu anahitaji. Wewe kama ni tailor, so unahitaji upewe cherehani. Kama wewe unapika maybe chips nini, unahitaji hizo mafryers na nini. So hiyo ndio empowerment vile mimi naiangalia in terms of tools. Tuache tu mambo ya pesa peke yake, but tools pia. Empowerment nyingine ni in terms of a project. For example, hapa I'm very sure hakuna youth empowerment, youth ICT hub.
Haiko.
Haiko. If we build a hub, hiyo ni empowerment tayari, because hiyo hub itakuwa na wifi, itakuwa na machines. Mtu akitaka kufanya project yake anaingia pale anafanya. So mimi naiangalia empowerment in terms of that angle, in terms of vijana wana tools gani wanazotaka, alafu as a community kitu gani tunahitaji. Tunasema maybe tunahitaji social hall. Hii social hall itatusaidia sisi kufanya hizo conferences zetu, kama kuna hizi meetings. Community tunahitaji nini? Tunahitaji library. Ikenya hapo library, tunahitaji studio. Studio ya vijana wakuja warekodie music yao hapo, warekodie content yao. So mimi empowerment naiangalia in that angle.
Nataka niulize sasa tukimalizia, hii youth leader inachaguliwa na chama ama youth leader inachaguliwa iko na chama yake already?
Yes. Yes, before nikujibu, I think that ningependa nizungumzie hilo swala la political parties. Vijana na chama ama vijana na siasa ama na uongozi. Juzi Sunday tulikuwa na pale Youth ODM Youth Convention.
Yes.
Na sikuona pale. Next time nadhani nataka nikuone pale ukirekodi hizo vitu. Kwa sababu niliona some content creators pale, sitawataja but walikuwa pale. So vijana walitoka the entire county. At least every ward walikuwa pale wa vijana ambao waliparticipate. It was a very good conference. Makosa ilifanyika tu ni kwamba niliona siasa ilikuja ikaingizwa. Mkutano ulikuwa mkutano wa vijana, lakini nilikuja nikaona watu wanaleta malumbano ya kisiasa, watu wanaanza kulaumiana, huyu sijui amefanya nini, huyu. But it's a very good platform. Unajua pia political party pia ni is a structure ya uongozi. Because ukikuwa youth leader maybe wa political party, for example, wewe ni youth leader wa ODM, UDA, Jubilee ama any other party, unajua pia inaku expose. But nikirudi kwa upande wa swali lako, National Youth Council sio political. In fact, guidelines zinasema mtu mwenye anataka kuwa youth leader wa hiyo asikuwe official wa party yoyote, kwa sababu kunajua vijana sio wanasiasa. Mambo ya vijana yenye affect vijana haijali kama wewe uko kwa one term, uko kwa two term.
Ama two term.
Shida zile za vijana, challenges zile zile zile.
Ujumbe gani ungependa wa mwisho ungependa kuambia vijana wakusikilize, wanaokusikiliza?
Jambo ambalo nataka kuambia vijana ni kwamba dreams in life, maisha is all about dreams. Kuwa na dream, let nobody kill your dream. Believe in your dream, believe in yourself. Unajua, if you don't believe in yourself, hakuna mtu ata believe in you. But once me I believe in myself, najua this is what I can do. Hata mtu akiniambia nini, I don't care because I believe in myself and I have the energy. Ukienda kufanya kitu, mtu anasema huyu jamaa kumbe hafanyi juu ya pesa ama hafanyi juu sijui ameambiwa ama sijui kuna interest, but anafanya because I believe this is my dream and this is what will change my life.
Okay, asante sana kwa muda wako. Mi nimeshukuru sana kufika kuzungumza na Hubs TV. Mi nimeshukuru sana na I think tutakuwa na mazungumzo zaidi.
Yes.
Hata kama Hubs TV and Hubs Family, Hubs TV Family, hata sisi pia na kuombea sana unapo shughulika na shughuli zako za kuwa mwenyekiti wa vijana, at least Mungu pia akufungulie njia because si safari rahisi.
Yes. No. Amen. Ndio, ni kweli kabisa.
Si mko wangapi kwanza?
Unajua sasa tuko kwa different roads sahi. In fact, sijui kama unaweza nipatia dakika moja niongezee tu.
Ongea tu but
Kuna challenge ambayo tuko nayo. Challenge ambayo for example namba na Nambuku ward. Tuko wanaume karibu zaidi ya tano. Lakini msichana ni mmoja. Na remember nataka wasichana watatu na vijana watatu. Sisi ndume unaona tuko watano na msichana ni mmoja. So mimi najaribu ku encourage watu kama akina Anita na wengine. Tunataka so many young women leaders wajitokeze pia wa participate kwa hii process so that tukuwe na gender balance.
Youth leader analipwa ama ni mambo ya bwerere?
Youth leader wanasema wenyewe kwamba ni volunteer, lakini mimi najua hii Kenya hakuna kitu ya bure, sababu
Yeah, because Kuna wakati ule president akikuja, lazima mtaitwa na Mtapewa boom yenu.
Mtaitwa. Lazima uweze fanya kazi ya bure.
So mi nimeshukuru